Baba mwenyezi na mwenye rehema, Mungu wetu na Mungu mwaminifu, penda kusikia maombi yetu, kubali kutubariki kwa neno lako. Nena pamoja na kila mmoja wetu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuketi chini tafadhali. Wakristo wa ibada hii ya Kiswahili wa kanisa hili la St. Barnabas Pro Cathedral, mniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Biblia inasema watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina la Mungu, Mungu yuko pamoja nao. Leo tunakusanyika hapa. Hii mkutano ni ya muhimu kushinda ya watu 1,000 ambayo wanakutana kwa jina la Azimio au jina la Kenya Kwanza. Kwa sababu hizo mkutano wakati mwingi Mungu hayuko pamoja nao, lakini ibada hii nashukuru, hata tukiwa wawili au watatu, nina uhakika Mungu yuko pamoja nasi. Mungu akiwa pamoja nasi kuna baraka. Mungu akiwa pamoja nasi kuna uponyaji. Mungu akiwa pamoja nasi atanena pamoja nasi, na leo ananena nasi kupitia kwa neno lake. Leo ningetaka tuangazie Zaburi iliyotengwa kwa ajili ya siku ya leo, Zaburi ya 126. Na ningependa kusema wakati mwingine ukitaka kusikia haya mahubiri unatafuta yako kwa YouTube. YouTube unatafuta jina Kimutai Chesosi. Kimutai Chesosi. Nimekosa subscribers watano nifike 500. Ukisubscribe nitashukuru, lakini ni Kimutai Chesosi, na ukiangalia kwa YouTube utanipata. Hii ni mahubiri ya 174 kutokea nianze kuhubiri ya kwanza kwa kanisa hili mwezi wa 8, mwezi wa 7 mwaka uliopita. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa neema yake. Leo nitaangazia Zaburi ya 126. Kabla sijasema, nataka kusema kwa hii dunia maneno yanaweza kubadilika haraka. Wale watu kutoka Western wanasema vindu vichenjana, mambo yanaweza kubadilika. Na jamaa mmoja namjua, alikuwa mtu mkubwa wa serikali, na yeye cheo yake aliitwa mheshimiwa, alipendwa, akawa na ndege, akawa na gari, na akawa na jamii. Huyu mtu watu walipomwangalia wakaona maneno yake haiwezi geuka, mambo yake ni mazuri peke yake. Hata alikuwa akisifiwa. Baada ya muda mchache akapoteza kiti chake cha ubunge. Baadaye wakakosana na mkewe. Mkewe ndio alikuwa na mali yote. Mkewe akaenda na mali. Siku hizi ukimuona yeye si ule mtu, mambo yalibadilika haraka. Yeye anatembea gari hana tena, watu waliomfuata hawamfuati tena. Siku moja nilikuwa nikitembea pahali nikasoma nyuma ya gari moja imeandikwa, "Kuwa fukara ujue tabia ya mke wako." Wakati mambo yanageuka, yanageuka, hata umbo yako peke yake inaweza kukuuma Wakati mambo yanageuka, mambo yamegeuka kwa watu wengi. Kama huyo yaligeuka yakaenda yakawa mabaya. Na hadithi nyingine nikiendelea katika mahubiri, kuna mama mmoja anaitwa Fanny Crosby. Fanny Crosby ndio aliimba wimbo kama ndiyo dhamana Yesu wangu, hunipa furaha za wokovu, mrithi wa wokovu wangu. Alafu anaimba habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Fanny Crosby alizaliwa akiwa anaona kama watu wengine, baadaye akawa na shida ya ugonjwa wa macho, na daktari mmoja akatokea, kumbe alikuwa ni daktari bandia. Huyu daktari bandia akampatia dawa, akasema alikuwa na dawa ambayo inatibu shida zote za macho, na hiyo dawa alipowekewa akawa kipofu milele. Mambo yakageuka, lakini nashukuru Mungu kwa Fanny Crosby. Yeye alijua mambo hata yakigeuka namna gani, nikimgeukia Bwana mambo yatabadilika. Haijalishi chenye unapitia. Hata wengine walipoangalia Fanny Crosby walisema hakuna penye anaenda, lakini yeye aliona mambo yamegeuka, lakini akaamua kumgeukia Bwana. Alipomgeukia Bwana, mambo yake yakawa tofauti kutokea siku hiyo. Akaandika wimbo zaidi ya 1800 mpaka leo tunamkumbuka. Mambo yatageuka kwa mazuri ukimgeukia Bwana. Kichwa cha mahubiri yangu, mambo yatageuka kwa uzuri ukimgeukia Bwana wetu Yesu Kristo. Na kusema ya kwamba Zaburi ya 126 ni zaburi ya wana wa Israeli waliikariri waliporudi Yerusalemu. Walikuwa kwa utumwa Babeli miaka 70. Umewahi mtu ambaye amekuwa kwa shida miaka mingi mpaka maisha yake imekuwa shida, hakuna matumaini. Nakumbuka mtu mmoja ambaye alikuwa akikaa pale kwa birika la maji miaka 38. Yeye alikuwa amekaa kwa shida mpaka hata alikuwa amezoea shida. Yeye alikuwa amekaa pale mpaka amekubali, alijua hakuna matumaini. Naongea nanyi wapendwa, kuna wengine wamekosa matumaini kwa mambo mengi, hali ambayo amekaa mpaka anasema haiwezekani. Siku moja mtu mmoja akakuja akamuuliza, unataka kupona? Yeye akasema sina mtu wa kuniweka pale. Wakati mwingi watu ambao wamezoea hali yao na hawajui mambo inaweza badilika, kila wakati ni kulalamika na kutoa sababu. Akasema sina mtu wa kuniweka pale. Akasema ya pili, wakati nataka kuingia, mwingine ameingia, wengine wanabarikiwa, mimi sijabarikiwa. Uchungu na upweke ukamsumbua, lakini Yesu alipomgeukia Yesu, siku hiyo mambo yake yakageuka. Na huyo mtu Yesu akamwambia, amka, chukua godoro lako uende. Wana wa Israeli walikaa miaka 70 utumwa Babeli, hata kama wakakubali watakaa Babeli miaka yote. Wakati mwingine watu wanapitianga hali mpaka wanaona hali hii ni yao. Umesikia mtu akisema hii kichwa yangu inaniuma, hii hali yangu ya kusumbuka itaendelea, shida yangu, hali yangu itakuwa hivyo, hata hii dhambi yangu sitaacha. Nakwambia, wakati Mungu anakuja mambo hugeuka. Zaburi hii watafsiri wa Biblia wajui nani aliandika, lakini inaitwa Zaburi za Kupaa, Psalms of Ascent. Wana wa Israeli walikuwa wakiimba zaburi hii wakipaa.
Yerusalemu. Hata leo nataka tuimbe zaburi hii tunapopaa tukimgeukia Bwana. Na iko mambo mawili peke yake nataka kusema. Jambo la kwanza, wakati unamgeukia Bwana, jambo la kwanza, kumbuka yale alikutendea. Usisahau yale aliyokutendea. Penye nimefika hapa ni kwa sababu ya yale ambaye Mungu alinitendea. Nataka kusema jambo la kwanza chenye Mungu alinitendea ilikuwa ni kama ndoto, sikudhania itawezekana. Mwaka wa 538 BC mfalme aliyeitwa Cyrus aliruhusu wana wa Israeli kurudi nyumbani. Ilikuwa haraka na ikaonekana ni kama ndoto. Hata mimi wakati mambo yanaenda ngumu, namgeukia Bwana nikikumbuka yale aliyonitendea. Mengi yalikuwa ni kama ndoto, ilikuja haraka. Nilitaka niwaambie siku moja nilienda kutembea sokoni. Nilikuwa mchungaji lakini sikuvaa kola. Kwa hiyo nilikuwa natembea, nikakutana na rafiki yangu wa zamani ambaye tulikuwa tunavuta sigara naye, tulikuwa tunavuta bangi naye, alikuwa rafiki yangu sana. Na yeye akaniambia, Chesosi, nashukuru nimekupata. Kama ni chang'aa tutakunywa leo, kama ni bangi tutavuta. Unajua ni ngumu kupata msapota hajawahi kukunywa pombe. It's very difficult. Akaniambia ukitaka ya pombe ya baa tutaenda. Nikamwambia uko sawa isipokuwa kitu kimoja. Akaniambia nimeiba gunia baba yako, nimeuza, niko na pesa mfukoni. Nikamwambia uko sawa isipokuwa kitu kimoja. Kuna kitu ambaye Mungu alinitendea haraka. Yeye aliniokoa, akaniosha na damu yake, na akaniita mimi ni mchungaji. Akaniangalia kutokea kichwa mpaka mguu, akaniambia, Chesosi, wewe ni mchungaji? Nikamwambia ndio. Wa kanisa gani? Anglikana. Wewe ni padri? Ndio. Akaniambia kama wewe ni mchungaji, watu wote wanaweza kuwa wachungaji. Ni kweli Mungu anaweza kukutembelea kwa haraka. Hata leo anaweza geuza mambo yako. Vitu vichenjani. Bwana akiingia anabadilisha mambo yako. Na ninaomba ya kwamba abadilishe haraka, kwa sababu anapoingia maisha ya mtu haitabakia vile ilivyo. Analeta mabadiliko ya haraka katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mpaka watu wanashangaa, ni ule mama ambaye tulikuwa tukimuona sokoni akipigana, siku hizi ni mpole. Nini imetokea? Hakuna kitu kubwa imetokea. Bwana ameingia na yeye amebadilisha mambo yote. He turns everything upside down. Bwana akiingia analeta mabadiliko ya haraka, halafu baadaye analeta mabadiliko ya polepole. Bado tunaendelea kuoshwa na kutakaswa kila siku, bado anafanya kazi kwako. Hata mtu akikwambia mbona ni Mkristo unafanya hii, mwambie bado Bwana anafanya kazi ndani yangu, bado ananitakasa, bado ananiosha, na itafika siku moja nitabadilishwa nifanane naye. Lakini mpaka leo bado anafanya kazi kwangu. Bwana asifiwe. He is still working on me. Na iko wengine Mungu anahitaji sandpaper kukusugua na kukuosha ndio ukuwe msafi. Unajua Mungu anafanyanga kazi kwa njia ya kipekee, bado anafanya kazi kwangu na anaendelea kufanya. Ukiwa mchoyo, Mungu analete wageni kwako mara nyingi, ndio ukunje uso kama kangu mwiko. Wageni wengine hawajali, hata mama wamekasirika, wamekaa tu ngumu, Wanangojea ugali. Hata ujaribu kuchelewesha kupika, wanangojea tu. Na baada ya kumaliza kula, ukileta, wanafyeka ugali yako yote, hawabakishi na wanaenda. Mungu anatumia sandpaper kukuosha. Bado Mungu anafanya kazi kwangu. Wakati Mungu anatembea na anageuza mambo, jambo la kwanza ninakumbuka yale anatenda kazi. Bwana asifiwe. Kuna wengine ambaye hawajasameana. Kuna wazee hawajasamea wake wao, kuna wake hawajasamea bwana. Hata ukikosa kusamea bwana yako, nani atasonga ugali? Ni yeye ama ni wewe? Ni wewe. Hata ukuje uso, Bwana Yesu atakuja. Unavumilia mpaka ugali ive, omba ukiwa na haja.
Nitavumilia.
Na ukiletea ugali mzee kwa meza, anaangalia ugali ama sura yako. Wengi hawaangalii ugali, wengi hawaangalii sura yako, anaangalia ugali na anafyeka yote, na wewe unaumia. Kwa hivyo msamaha, bado Mungu anafanya kazi. Hata wengine wana hasira na wivu na fitina. Mimi wakati mambo yanamgeukia Bwana, kwa sababu yale ambaye alitenda, yale ambaye anatenda na yale ambaye atatenda, yeye bado anafanya kazi. Binadamu watu wakikosana, bado tunabatiza watoto, mpeni mtoto huyu jina, nampokea mtoto huyu katika ushirika wa kundi lake Kristo, namtia alama ya msalaba. Kwa nini? Bado Bwana anatenda kazi na ataendelea kutenda kazi. Kwa hiyo wakati mambo yanageuka ni wakati Bwana ameingia, na naomba leo aingie na ukumbuke yale ambayo ametenda. Petro alifungwa gerezani. Kanisa la kwanza likaomba likijua kwamba Mungu peke yake ndiye anaweza kugeuza hii maneno. Bure Petro. Herode alikuwa amemuua Yakobo kwa upanga na alitaka kumuua Petro wakati wa mkusanyiko wa Wayahudi, lakini wana wa Israeli, kanisa la kwanza liliomba kwa sababu lilijua Bwana atatenda kazi. Na kusema ya kwamba wakati unataka mambo yageuke, kumbuka ni Bwana ndiyo anatenda kazi. Hao waliomba. Kama ingekuwa Kenya, wangefikiri twende tutafute mwanasiasa wa Azimio au tutafute mwanasiasa wa Kenya Kwanza, lakini yote ni mahewa, hawatasaidia chochote. Hao walipiga magoti na kuomba. Nataka kusema walipoomba usiku, Mungu akatuma malaika. Alipotuma malaika akamwambia Petro, amka. Alikuwa amelala na askari upande huu. Wakati Mungu anatenda kazi, anatenda kazi na hakuna mwanadamu yeyote ambaye ataweza kuzuia. Nyororo ya kwanza ikakatika, askari walikuwa wanaendelea kulala. Petro akasimama na mlango wa kwanza ukafunguka. Hata Petro alifikiria anaota ndoto. Mlango wa pili hakuamini, na akarudi kwa kanisa. Na aliporudi kwa kanisa wakashuhudia Mungu anatenda kazi, sio ndoto. Wakati mwingi wa Kristo wanaamini maombi, lakini hawaamini nguvu iliyo ndani ya maombi. Wanasema kulikuwa na baa moja ambayo ilikuwa karibu na kanisa. Hawa Wakristo walipokuwa wakiomba, unajua ile ya kanisa za nyumbani huko tunaimba tu mtu muovu na tenzi, na huyu jamaa alikuwa na jukebox huyo kwa baa, anaweka kelele ya ndombolo, kama watu wanaimba atobotaya magegu, huyu jamaa ako na ndombolo yake, mpaka wakaamua ombe Mungu atende kazi. Lakini kabla ya kuomba, wakaenda kuongea na huyu jamaa, wakamwambia, sisi tunataka ubadilishe. Lakini yeye akasema hakuna. Kanisa, kama mnataka tukutane, mimi nitaongeza volume next week, nyinyi mnunue instruments zingine. Akasema hatuna uwezo, wacha tuambie Mungu atende kazi.
Walipokuwa wakiomba wakaweka Jumaa ya kuomba na kufunga. Walipokuwa wakiomba na kufunga, moto ikaingia na ikachoma hiyo baa na hiyo jukebox yote. Huyo akaenda kuwastaki kotini. Hawa Wakristo wakasema tuliomba, lakini hatukuomba baa ichomeke. Magistrate akasema mlevi wa baa anaamini nguvu ya maombi kushinda Wakristo. Nataka niwaambie wapendwa, hatuamini tu Mungu atatenda. Ametenda na atatenda. Mambo yanageuka wakati Yesu anaingia, Bwana anapoingia. Jambo la kwanza, tukumbuke yale aliyotenda. Jambo la kwanza ilikuwa kama ndoto. Ya pili, yale Mungu ambaye anatenda inaleta furaha kwa jamii, inaleta furaha popote penye Mungu wako analeta furaha. Mtumikieni Bwana kwa furaha, toeni mbele zake kwa kuimba, mshukuruni kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele. Naomba Mungu atusaidie wewe pamoja na mimi tukumbuke ya kwamba yale Mungu alitenda ilikuwa kama ndoto, anatenda mambo maajabu ambayo hauwezi fikiri. Jambo la pili chenye Mungu anatenda inaleta furaha. Mruhusu Bwana akuje, ataleta furaha katika ndoa, katika maisha na popote anapopitia. Wacha Bwana akuje, mruhusu yeye aje. Njoo Bwana, njoo ukae kwetu, nafasi iko. Jambo la tatu, yale Mungu alitenda yanamletea Mungu utukufu. Hata mpaka siku ya leo tukisimama hapa ni kwa sababu yenye Mungu alitenda inamletea utukufu. Jambo la pili, nimalizie hapa. Napokumbuka Bwana akija, tunatumainia Bwana atatenda. Si yale ambayo alikutendea, tunatumainia atatenda zaidi. Mungu hajamaliza pamoja nawe. Mwambie jirani yako, haitabakia hivi milele. Mungu bado natumainia atatenda mengi. Jambo la kwanza, atarejesha watu wake. Alirejesha watu Zayuni, na hata sisi ataturejesha akitupa amani, akitupa furaha ile ya kwanza. Ninaomba Mungu aturejeshe akitupa ushindi. Let the Lord restore us. Mungu aturejeshe. Naomba katika jina la Yesu Kristo arejeshe matumaini yako, arejeshe amani, arejeshe ushindi ambao uko naye. Jambo la pili, natumaini Mungu atatenda jambo jingine, atageuza mambo kutoka kwa machungu na alete kwa furaha. Tutapanda kwa uchungu na mwishowe tutavuna kwa furaha. Kulikuwa na wimbo kitambo tulikuwa tukiimba, kwenye mavuno tutafurahia kulete mavuno. Tunaweza panda kwa uchungu, lakini tutavuna kwa furaha. Kazi ya Mungu wakati mwingi tunapanda kwa uchungu, wakati mwingi mambo yanakuwa magumu. Nakumbuka kanisa moja kulikuwa na wamama wawili walikuwa wakikandika kanisa. Kanisa si kama ya cathedral, penye kulikuwa na matope, penye kulikuwa na ng'ombe, hii samadi, na walikuwa wanakandika kanisa. Hawa mama walipanda kwa uchungu. Watu kila wakati walikuwa wanaita mama samaki. Hata wakiweko wengine wakandike, walikuwa wakisema hapana, sisi hata hatujui hiyo maneno. Ni hawa mama wawili wa samaki. Na wengine wakawaambia ninyi hamtawahi kuwa na nyumba permanent. Waliendelea kuomba, mtapanda kwa uchungu, lakini mtavuna kwa furaha. Bwana akiingia anageuza maneno. Watoto wawili waling'ang'ana tu ya bahati na kung'ang'ana tu, wakafika form 4. Siku moja wamama wakaombea, hawakuwa na pesa ya kuhongana askari 70,000, hapana. Wakaombea, wakaenda kwa recruitment ya askari. Na Mungu aliwapa neema siku hiyo, wakakimbia wakakuwa number 1 na number 2.
Au wakachukuliwa automatically. Walipoenda Kiganjo walisema hata hatutakula pesa yote tutapatiwa, tutaweka, na tukifika nyumbani tutajengea wamama zetu nyumba za matofali. Kweli walifanya hivyo. Mungu aligeuza machungu kuwa furaha. Na kwa hiyo kanisa walipoleta shukrani, akasema Mungu aligeuza machungu kuwa furaha. Utapanda kwa uchungu, utavuna kwa furaha. Mungu anapokuja tunamtumainia atageuza mambo. Jambo la tatu, utajitolea kwa Bwana. Hivyo vitu vitatu hao watu walifanya. Jambo la kwanza, walicheka kwa furaha. Wakati tunamtumainia Bwana tunacheka kwa furaha, ukijua Bwana ndiye mweza yote na hakuna neno lisilowezekana kwake. Jambo la pili, waliimba. Jambo la tatu, walishuhudia. Mungu akusaidie wewe pamoja nami, usicheke tu kwa furaha peke yake, tumwimbie Bwana. Nashukuru Mungu kwa mama mwenye anaimba kwa kwaya. Kuna mwalimu anaitwa Reverend Maritim Rire, anasema mama huyu aliimba 1987 akiwa kwa Bible College hapa, alimuona mpaka leo anaendelea kuimba. Wito wako, endelea mpaka mwisho, mwimbie Bwana. Bwana atageuza mambo yako. Hata mkiwa wawili, endelea, kwa sababu haujaitwa na wanadamu, umeitwa na yule mwenye hapo juu. Hata kama ni kufagia, hata hakuna mtu anakuona, endelea. Ukifanyia wanadamu utapata baraka zako dunia hii, na ukimfanyia Mungu endelea. Hata kama watu hawakuoni, endelea. Tenda mema kwa utukufu wa jina la Mungu. Jambo la pili la mwisho, shuhudia. Toa ushuhuda kwa maneno na matendo. Jitolee kwa cathedral, jitolee kwa kazi yoyote, hata nini ikifanyika, jitolee kwa Bwana. Mungu wa amani awabariki wapendwa. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Na nataka kusema tunapokumbuka chenye Bwana alitenda, mambo yanageuka Bwana akiingia. Tukumbuke yale aliyotutendea na yale atatenda. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba. Baba Mwenyezi, mambo mengi tunayapitia, utusaidie tukumbuke unapoingia unageuza mambo. Tukumbuke yale ambayo unatenda, umetutendea, tukumbuke yale ambayo utatenda. Tunakutumainia wewe siku ya leo. Wale ambao ni wagonjwa ututembelee, wale ambao wanasumbuka uwe pamoja nasi. Tena Baba mwema, tunaomba utubariki na utuongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.